Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini kama kweli betri yako inahitaji kubadilishwa. Unaweza kufanya hivi kwa kuangalia muda wa matumizi wa betri na kutathmini kama inatoza vizuri. Ikiwa unapata kuwa betri haidumu muda mrefu kama ilivyokuwa awali, basi ni wakati wa kufikiria kubadilisha betri. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kuwa laptop yako imezimwa na kuondoa chaji. Hii ni muhimu ili kuepuka hatari yoyote ya umeme wakati wa mchakato wa kubadilisha betri. Baada ya hapo, chukua zana zako za kubadilisha betri. Unahitaji screwdriver ya nyota, star screwdriver, na spuja au zana ya plastiki ya kuondoa. Sasa, geuka laptop yako na uangalie nyuma. Tafuta screws zinazosimamia kifuniko cha nyuma. Kuwa makini usiipoteze screw yoyote. Baada ya kuondoa screws zote, tumia spuja kufungua kifuniko cha nyuma. Hakikisha unafanya hivi kwa uangalifu ili usiharibu plastiki. Baada ya kufungua kifuniko cha nyuma, utaona betri. Betri ya Asus UT 325E kawaida inashikiliwa na screws kadhaa. Ondoa screws hizo kwa kutumia screwdriver ya nyota. Wakati wa kuondoa betri, angalia jinsi ilivyowekwa ili uweze kuirejesha kwa urahisi. Kisha, chukua betri mpya na uihifadhi kwa njia sawa. Unapoweka betri mpya, hakikisha inakaa vizuri na uweke screws zilizokuwa hapo awali. Baada ya kuweka betri mpya, sasa ni wakati wa kurejesha kifuniko cha nyuma. Hakikisha umeweka screws zote vizuri ili kifuniko kikaa salama. Baada ya kufunga kifuniko, unaweza sasa kuunganishia laptop yako chaji na kuanzisha. Kabla ya kumaliza, ni vizuri kufanya majaribio ili kuangalia kama betri mpya inafanya kazi vizuri. Angalia kama laptop ina chaji na kama betri inatoa nguvu kama inavyotakiwa. Kama kila kitu kiko sawa, basi mchakato umekamilika. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.